Ndege.
Kama Bongo Flava na wasanii wake ingekuwa ni timu ya mpira, football team, unaelewa?
Mm. Mm.
Alafu AY ndio head coach.
Mm.
Kutokana na vipaji vyao vya usanii tunachukulia ni kama uwezo wao wa mpirani.
Mm. Mm.
Unaambiwa upange nafasi tatu muhimu sana kwenye timu. Ya kwanza ni goalkeeper, ya pili ni kiungo mshambuliaji na beki ambaye anazuia.
Mm. Mhm.
Kwenye listi ya wasanii wa Bongo, nani angekuwa kipa?
Say. Unajua hapo unapomaanisha ni kuwa kipa. Kipa maana yake ni yule mtu ambaye anaweza kusema anailinda hiyo Bongo Flava.
Yeah.
Si ndio maana yake?
Yeah.
Ili isifungwe.
Yeah. Yeah.
Naweza kusema Kiba anaweza kuwa kipa kwa sasa hivi.
Kiba.
Kwa sasa hivi.
Okay. Nani anaweza akawa beki?
Kwa sasa hivi au naweza kusema kipa anaweza kuwa ni Professor J.
Professor J au Kiba?
Nakutajia makipa wawili wawili afu
Okay, na Asabu. Si ndio? Kwa sababu mambo yanatokea uwanjani.
Yaani ni kuwa ni watu ambao unajua anaweza kukaa si kama naelewa.
Nakuelewa.
Najaribu kuangalia yeye.
Yeah.
Ehe.
So kipa wako ni Alikiba na Professor J.
Professor J.
Yaani hapa nimerusha drone juu natafuta yani.
Beki. Beki. Ndio natafuta mabeki hapo. Beki ungempa nani?
Beki bana. Ngoja. Unajua shida kwa.
Drone iruke tu.
No, inaruka.
Yeah.
Beki. Labda beki ataweza kuwa Fidi, Joh Makini hapo.
Okay. Okay.
Yeah, sample hivi.
Beki Fidi na Joh Makini. Kiungo mshambuliaji.
Kiungo mshambulizi ndio kocha lao sasa.
Wewe ni kocha.
Alafu naangalia kama mkizubaa hapa ile kuchomoa ujue.
Anaingia mwenyewe.
Kiungo mshambuliaji wa kwenye game ya Bongo Flava.
Kiungo mshambuliaji ambaye ni tunawapelekea moto kule mbele yani.
Yaani hatari, yeah.
Au sio bwana? Anaweza kuwa Diamond hapo.
Okay.
Mtu wa pili hapo kiungo mshambuliaji mwingine maybe Harmonize.
Okay.
And then maybe Rich Mavoko kwa sababu washambuliaji wanakuwa wako wengi.
Okay.
Maanake unataka kuweka wasichana lakini sasa mchezo wenyewe soka sasa ndio
Yaani hawapeleki moto ule.
We.
shida. Maana mimi nimenitajia kwenye mfumo wa soka.
Soka, eh. Kondo hiyo.
Yeah. Sasa na mimi naomba niulizeni swali moja hilo kwa wasikilizaji.
Noma sana. Sawa, hiyo ilikuwa ni mchezo wa namba kwa AY na amekutajia kile ambacho umekisikia, anakutuza swali lake. Naam.
Tofauti kati ya shimo, tundu na tobo.
Ehe. Ehe. Ehe.
Sasa usianze kuniletea shimo, unajua ni kama Shimo ni kitu fulani, tobo ni kitu fulani, na tundu ni kitu fulani.
Ehe. Ehe. Ehe.
Haya, twende.
Yaani AY, mbona hivyo swali alilouliza?
Sasa leo kibao kimewageuka.
Umeona swali alipoliuliza hilo AY? Eti mimi nataka shimo ni
Haina maelezo mengi.
Eh.
ni tobo ni ndi, akati yeye umwambia bora ni, akamwambia unaona bora kama vile chakula ni chakula bora.
So
Kwa hiyo wewe mbona uko na bora ni?
Anakupa mifano anavyotaka yeye.
Okay. Shimo, tundu na tobo.
Tundu na tobo.
Yeah.
Tobo si unalijua?
Nalijua.
Na tundu unalijua?
Na shimo pia.
Break. Yes. Tundu, tobo.
Yeah.
Alafu utanimalizia na shimo.
Gay, mimi ndakuja kukufuata nyuma.
Hebu anza wewe.
Eh?
Mimi nimewachia wiki nzima.
Anza wewe.
Kwa sababu hapa tutakesha, trust me.
AY.